Mwaka wa 2024 ndo kwanza bado mbichi, pilikapilika zinaendelea, harakati zinaendelea kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Swala zima la ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Manyara kuhakikisha linakoma. Mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii, na nazungumzia SMAUJATA katika wilaya ya Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla, wamekutana, wameketi na kuweka mikakati ama mipango ambayo itasaidia kuhakikisha vitendo hivi vya ukatili kama sio kumalizika kabisa, basi vinapungua katika wilaya ya Babati na mkoa mzima wa Manyara kwa ujumla. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kuendelea kutufuatilia na uendelee kutufuatilia wakati wote, siku zote. Kutana na mwenzako pia mwambie kataa ukatili. Mimi ni John Walter, nakataa ukatili na napinga ukatili. Wewe je?
Kwa jina naitwa Resti George, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya Babati. SMAUJATA kirefu chake ni Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Hizi ni kampeni huru ziko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kazi yetu kubwa ni kuhusika na kupinga ukatili wa kijinsia. Katika mwaka huu wa 2024, siku ya leo tumefanya kikao cha kutengeneza idara mbalimbali za viongozi na pia tumetengeneza mashujaa ambao wataweza kupambana na ukatili huu hasa katika mkoa wetu wa Manyara. Kama tunavyojua, mkoa wetu wa Manyara bado ni vinara wakubwa wa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatengeneza mashujaa wengi ambao watakwenda kupambana na ukatili huu. Matumizi ya pombe ni sababu kubwa sana kupelekea ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaamini mtu anapokunywa pombe tayari akili yake inakuwa haiko sawa. Na ndio maana sasa tunapambana hasa kwa wazazi kutengeneza mazingira salama kwamba watoto wasitumwe usiku, kwa sababu wanaweza kukutana na walevi huko wakaweza kuwafanyia ukatili. Lakini pia tunaendelea kupita kwenye sehemu mbalimbali za wananchi kuendelea kuwahimiza kwamba unapokunywa basi kunywa kistaarabu, lakini usinywe kupitiliza mpaka ukapelekea kufanya ukatili au kufanyiwa pia ukatili. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Manyara hilo ni sababu kubwa sana, bado watu wanakunywa sana pombe mida ya kazi, na hiyo inapelekea sana ukatili wa kijinsia kuongezeka. Naiasa jamii ya mkoa wa Manyara ipambane sana kufichua hawa wanaotenda vitendo vya ukatili, kwa sababu tunasema asilimia 60 wanaotenda ukatili ni ngazi ya familia, kwa ni ndugu na wale watu wa karibu ambao wanatuzunguka. Basi kwa pamoja tuungane kuwafichua, hata kama aliyefanya ukatili ni ndugu wa damu kabisa, ni ndani ya familia, tusioneane haya, tuseme, tuweze kufichua ili ukatili uweze kuisha, kwa sababu tutakapoficha hawa wanaofanya ukatili, ukatili hautaisha. Ila tukiwafichua, hata kama ni baba, ni mama au ni mjomba au ni baba mdogo amefanya, naamini ukatili utaisha. Na sheria ikishika mkondo wake, adhabu ikipatikana, naamini kabisa ukatili utaisha.
Mimi naitwa January Bikuba, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Babati. Ukatili wa kijinsia ni mambo ambayo yanatokea katika jamii na wakati mwingine yanachukuliwa ni ya kawaida, lakini yako wazi. Ni vitendo vyote ambavyo vikifanyika dhidi ya mtu kwa sababu ya jinsia yake vinamwathiri kisaikolojia, atajisikia vibaya, ataathirika kiuchumi, ataathirika kimwili, labda kwa kuumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo ambalo jamii inatakiwa kufahamu ni mambo kama haya, na kwa kutambua kwamba mambo haya yamekuwa na athari, nafikiri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya jitihada kubwa sana kuridhia mikataba mbalimbali ya Umoja wa Mataifa inayosisitiza juu ya masuala ya haki za binadamu, masuala ya wanawake na watoto. Lakini pia kwa upande wa serikali imefanya jitihada zingine za ziada ikiwemo kutunga sheria ya mtoto, kuandaa sera mbalimbali za masuala ya jinsia. Miongozo yote hiyo inalenga katika kuhakikisha kwamba masuala haya yanaisha. Lakini pamoja na jitihada hizo, shida kubwa bado ipo katika jamii ambapo unakuta ushirikiano wa jamii katika kutekeleza miongozo hii unakuwa mdogo, pengine ni uelewa mdogo. Masuala kama haya ya ukatili, kwa mfano ulawiti, ubakaji, vipigo na kadhalika, yanatokea sana katika jamii. Lakini wakati mwingine yanachukuliwa ni ya kawaida na wananchi wanayamaliza kimya kimya kule. Kwa sisi kama idara ya serikali, halmashauri, Jukumu letu kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa wa kutosha wa masuala haya. Na kwa sababu hiyo tunaendelea hata katika mwaka huu tunapanga kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu hii inafika kwa jamii ili kuleta mabadiliko. Tunatambua kwamba zipo mila mbalimbali na desturi katika jamii zetu ambazo kuna zingine ni nzuri, kuna zingine ndio zimepitwa na wakati na zinaleta shida. Kwa hiyo miongoni mwa mambo tunayofanya ni kutoa elimu kama hiyo pia. Wito wangu kwa SMAUJATA ambayo kimsingi tunatambua ni kampeni maalum na ambayo imefanya kazi kubwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ni kuendelea kutoa elimu na kupaza sauti juu ya matukio kama haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwa jamii, wito wangu ni kwamba jamii iachane na tabia ya kumalizana kimya kimya juu ya matukio haya. Masuala kama hayo yanapotokea atolewe taarifa. Inawezekana hakuna uhakika kama ni ukatili wa kijinsia au yanachukuliwa ni ya kawaida. Basi kila mmoja awe sehemu ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanaripotiwa na kufika kwenye vyombo vya sheria ili kusudi yaweze kutafsiriwa na kufanyiwa kazi. Lakini kubwa zaidi, tutambue kwamba jukumu la kumaliza ukatili wa kijinsia au kuutokomeza ni la kila mmoja. Kila mmoja ana jambo la kufanya katika kuhakikisha kwamba haya mambo yanaisha. Kikubwa kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika. Mamlaka ziko kwa ajili ya kufanyia kazi jambo hilo, lakini wakati mwingine taarifa zinaishia chini huko au matukio yanakuja kuripotiwa wakati tayari shida imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo tuachane na tabia hizo.
Kwa majina ninaitwa Eliakim Paulo Arikoi, ni mwanasheria kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Civic Social Protection Foundation, lakini pia ni mjumbe na ni mkuu wa kitengo hiki cha sheria na haki cha SMAUJATA. Kwa ujumla wake, kwenye haya masuala ya ukatili wa kijinsia, sheria iko imenyooka kabisa juu ya vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Na tufahamu kwanza kwamba ukatili wa kijinsia ni kosa la jinai. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya kitendo cha ukatili wa kijinsia, sheria ipo wazi, na sheria ipo wazi kwa maana ya kwa ajili sasa ya kumwadhibu huyo mtu ambaye anaikiuka sheria hiyo. Japokuwa hakuna sheria mahususi ambayo inahusika na masuala ya ukatili wa kijinsia moja kwa moja, lakini kwa mfano sheria ya kanuni ya adhabu na kanuni ya adhabu pamoja na sheria zingine zote, sheria ya mtoto na sheria ya ndoa ni miongoni mwa sheria ambazo ndani yake kuna vipengele ambavyo pia viko mahususi kwa ajili ya kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo pia ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo sheria inazungumza kwamba kumshambulia mtu, kumbaka mtu kwa mfano, kumjeruhi mtu, yote vitendo vyote hivi ni vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria na adhabu kali huwa zinatolewa kulingana na uzito wa kosa, na yote hii pia ni baada sasa ya kuthibitika kisheria kwamba labda kosa hilo la ukatili wa kijinsia limeweza kutokea. Muhimu tu ni kwamba tunawasa wananchi wawe na kawaida ya kutunza ushahidi, lakini pia kutoa ushirikiano pale hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyotokea. Kwanza kabisa wawe na kawaida ya kutoa taarifa, lakini pia wafike mahakamani na kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi thabiti, ili yule mwathirika basi walau aone kwamba basi haki imetendeka kirahisi zaidi. Na hii tutaweza kuisaidia jamii yetu tuweze kufika mahali salama na tuondokane sasa na hii kashfa kuona kwamba mkoa wetu wa Manyara au na maeneo mengine yote ni miongoni mwa mikoa ambayo na maeneo ambayo pia naongoza kwa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Tuombeni nguvu kwa swala la polisi kwa mkoa wetu. Binafsi niseme wao wakiwa tayari kutusaidia, haya masuala yanaisha. Uwazi uko pale. Wakiwa tayari kupokea na kufanyia kazi kama watoto wao, kama sehemu ya jamii walioahidi kutulinda na kuhifadhi sisi na mali zetu, hili suala la ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Manyara unakwenda kuisha tena kwa spidi kubwa sana, ambavyo hakuna mtu ambaye atategemea. Ilimradi tu wao wawe sehemu yetu, wasiwe kinyume na sisi, wasiwe kwamba tunawaingilia, bali tunawapelekea taarifa halisi na wao watusaidie kama vyombo vya sheria ili kufikisha katika hatua chombo ambacho kinaenda kutoa haki moja kwa moja ambacho ni mahakama. Wasio wanamaliza wao wala kujaribu kumaliza wao, Wao wakusanye taarifa kamili na ushahidi kamili na wapeleke mahakamani. Huo ndio ushauri wangu kwa viongozi wangu.
Kidole kimoja hakivunji chawa, lakini kwa pamoja tunaweza kufanya kitu ambacho kikasaidia, kama sio kumaliza basi ni kupunguza kwa asilimia kubwa hali ya ukatili wa kijinsia iliyoko katika mkoa wetu na katika wilaya yetu. Kwa hiyo niseme tu mimi na nitashiriki katika kutoa elimu hasa katika ile kisehemu cha ushahidi. Ushahidi ni muhimu sana, yaani jamii imekuwa hawafahamu kwamba labda kwa kufanya jambo fulani wanapoteza ushahidi, hatimaye mwisho wa siku inaonekana mtu hana ushahidi wa kutosha ili haki iweze kutendeka mahakamani. Kwa hiyo sisi wote tunapokuwa tukitoa elimu, tutapokuwa tunakuwepo sehemu zetu za kazi au sehemu yote tutakuwepo, naomba hiyo part pia tuendelee kuikumbusha jamii kwamba watoe taarifa mapema, lakini ushahidi usiondolewe, ili hata ikifika polisi na inapofika mahakamani haki husika ifanyike kwa mtu anayekuwa amefanyiwa ukatili na anayekuwa amefanya ukatili.